Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Mwanangu umeoa?
Nimeoa mke wangu tena kashanikimbia na mtoto wangu yupo Arusha, wameshaenda kumuuza Arusha.
Akiona mwenzake amevaa nguo nzuri, amevaa vimini, anakuwa na tamaa ile, ngoja na mimi niwafuate huyu mwanaume mwenyewe hana hela, ngoja nimfuate mwenye hela. Atweni bwana, wewe anakuja msichana anamshawishi.
Walinikimbia kwa sababu mimi nilipata maisha magumu sana, nilishindwa jinsi ya kutafuta hela.
Pesa ni ngumu.
Pesa ngumu sasa tunatafuta mzee wangu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, kazi sasa hamna.
Kazi zipo.
Mzunguko hela hapana.
Nani kwambia?
Nilikuwa na mke, lakini kanikimbia, mwenye hela kaninyang'anya. Ndio maana niko bachela tu ndugu yangu. Kula kwenye kwa tabu. Pesa hakuna ndugu zanguni.
Sijaolewa.
Ah, Mama Zainabu bwana.
Kweli sijaolewa.
Kweli.
Mwanaume.
Mama Zainabu yuko single bwana. Nimemuona lakini
tunavumilia mengi, msione tumekaa ndani za ndoa tumependeza, lakini tunavumilia mengi. Wanaume sio waaminifu katika ndoa zao.
Hata mke wangu mwenyewe amechora tattoo lakini mimi namchukulia muhuni.
Muhuni.
Siwezi kujipiga pasi mzee, unajipiga.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba haifutiki.
Haifutiki. Basi huo tu ni ushamba, tuseme hivyo, au sio?
Jamaa amekubali.
Au sio?
Hii hapa, hii ni alama ya nani huyu?
Kwa kweli Sabasaba sifahamu sana. Yaani kwanza yani ndo nimesikia leo hii.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dodoma TV? Karibu sana kwenye show ya Kitaa Kinasemaje ambayo inakuja kila siku za Alhamis kuanzia time ya saa 7 kamili mpaka saa 7 mpaka saa 8 mchana, au sio? Mimi naitwa Fred Cheti, balozi wa mtaa. Asante pia kwa kuitazama Dodoma TV ambapo unaitazama live kupitia kisimbuzi cha Star Times cha antena kupitia channel namba 113. Lakini pia kwa ndugu yangu ambaye anatumia maneno cable ni kupitia channel namba 18 na Dodoma Cable ni kupitia channel namba 102, au sio? Yes, Kitaa Kinasemaje leo live kutokea maeneo ya wilaya ya Chemba na moja kati ya matamasha ambayo yamekuwa makubwa sana ambayo yanafanyika kutokea huku Usandaweni maeneo ya Chemba fulani hivi, au sio? Hii ni Usandawe Festival 2023 ambalo linafanyika katika maeneo ya Sanzawa hapa. So tumetia kambi wana Kitaa Kinasemaje pia kuona kitu gani ambacho kina happen hapa. Watu nyuma ambao unawaona hapa ni watu ambao wamekuja kuvaibika kupitia Usandawe Festival na of course tumekuja kuzungumza nao pia tujue ni wanalizungumziaje tamasha hili hapa. Mimi naitwa Fred Cheti, asante pia kwa wewe ambaye unaitazama Dodoma TV. Nyuma kamera yuko mwanangu mwenyewe anaitwa Director Chata, bila kumsahau pia mtu mzima Benediction Ngela Ngela ambaye pia anasimamia mchongo mzima kutokea maeneo ya Chemba huko. Hii ni Usandawe Festival. So tuzungumze na raia ambao wanapatikana maeneo haya hapa pia watuambie wanazungumzaje kuhusiana na tamasha hili hapa, au sio? Yes, bwana, niko na mmoja kati ya washikaji. Wewe unakuaje mzee?
Kama kaa.
Kama kaa.
Uhakika.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Isaac.
Bwana Isaac. Wewe ni mkazi wa huko mwanangu?
Ndio.
Unalizungumziaje tamasha la Usandawe Festival?
Hili tamasha kwa kweli ni nzuri. Nimefurahi kwanza nilipokuja huku. Wasandawe wamefurahi pia. Yaani kwa sababu ni siku moja, sio hatuwezi kunani yani kulazimisha likakaa na sehemu nyingine naenda kwa mtoro kule. Basi kwa upande wangu mimi nashukuru kwa sababu nimekuja tumefurahia, tumeenjoy kwa siku moja hivyo tu yani.
Ni mara yako ya ngapi unahudhuria tamasha hili la Usandawe Festival?
Kwa huku yani mimi nasema mara moja kwa huku.
Umelionaje mzee?
Niko vizuri. Niko poa.
Okay. Ukiwa kama mkazi wa huku unajivunia kiasi gani uwepo wa tamasha kama hili la Usandawe Festival?
Naam.
Ukiwa kama mkazi wa huku unajivunia kiasi gani uwepo wa tamasha hili la Usandawe Festival?
Najivunia kitu kikubwa sana kuja huku mpaka msanii anakuja seneta huku. Tunakubali, yani tuna enjoy fresh. Yani tumeenjoy, yani watu wengi wameenjoy sana.
Neno moja kwa Smaina ambaye pia ndio mwanzilishi wa tamasha hili la Usandawe Festival. Unamzungumziaje Smaina?
Mimi namshukuru sana alipozungumzia akasema aje huku atufurahishe hivyo, tuna shukrani kwake yani.
Bana, haina noma mwanangu.
Hamna noma.
Shukrani sana. Sawa, wanasemaga mnaga mji ambao unakosa wazee. Ngoja tumsalimie mzee wetu hapa. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba bwana.
Kwema.
Ya, kijambo.
Unaitwa mzee wangu, mzee nani?
Mimi naitwa mzee Mwakete.
Mwakete, wewe ni mkazi wa huko?
Mimi mkazi wa kijiji cha Umbule, ni kijiji cha Sanzawa.
Ya, Sanzawa. Tamasha hili la Usandawe Festival unalifahamu?
Hili tamasha la Usandawe Festival nalifahamu. Ni vijana ambao wameshiriki kutengeneza ngoma ya jadi ya Kisandawe na makao yao naona ni Dar es Salaam. Sasa wamekuja kuhamasisha ili tusisahau utamaduni wetu wa Kisandawe.
Wewe kama mzee wa makamo, mkazi wa maeneo haya, unalizungumziaje kwanza uwepo wa tamasha hili?
Ikiwa mimi ni mzee wa eneo hili la Sanzawa, nazungumzia kwamba tamasha hili limekwenda, tumependa sana ili kufufua, maana vijana wa sasa wanapenda kudharau mila zao na kufuata desturi za wageni kama nchi za nje huko, wazungu na makabila mengine. Kwa hiyo sisi ikiwa wananchi wa Sanzawa tumefurahi sana na zoezi hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Tunawapa pongezi ili waweze kuendelea, waweze kuliwezesha ili liweze vizazi vya sasa viweze kujua utamaduni wao na kujiendeleza, maana kuiga kabila zingine si vyema. Kila mmoja ajisifie kabila lake ili ieleweke kwamba ni jambo zuri, kila mila na kwao ijulikane kwamba hawa ni watu fulani na hawa ni watu fulani.
Unadhani wewe kuna haja makabila mengine kuwa na matamasha kama haya, kwa mfano Wagogo wakawa na Gogo Festival na makabila mengine pia akawa na matamasha kama haya?
Maana ya kuzungumza hivi ni kwamba hii ni Tanzania. Tanzania ina makabila mengi. Kwa hiyo kila sehemu iwe na festival, kwa mfano nini, wajifunze mila zao na desturi zao kila sehemu na kabila lake. Sio kwamba iwe tu festival kwa Wasandawe, ina maana tuko wengi Tanzania. Kwa hiyo tuwe na umoja, kila kabila liwe na utamaduni wao. Ndivyo hivyo.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Yes, bana ni mzee huyo wa makamu ambaye amelizungumzia pia kwa anavyolifahamu pia tamasha hili hapa la Usandawe Festival. Hichi ni Kitaa Kinasemaje? Tuko live kabisa kutokea maeneo ya Chemba, wanapaita Sanzawa pia. Moja kati ya maeneo ambayo linafanyika tamasha hili la Usandawe Festival kwa mwaka 2023, au sio? Ngoja tuendelee kuzungumza nao pia raia ambao wanapatikana maeneo haya hapa. Mama, ngoja tukusalimie hapa. Mama, shikamoo. Shikamoo mama. Mama, tukusalimie kidogo. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mahamudu.
Mama Mahmud. Wewe ni mkazi wa hapa mamangu?
Ndio mkazi wangu.
Mzaliwa kabisa wa hapa. Umezaliwa kabisa hapa hapa.
Hapa hapa nasoma shule hapa Sanzawa.
Okay. Una miaka mingapi sasa hivi mamangu? Au siri yako? Una miaka mingapi sasa hivi? Siri yako. Mama, unalifahamu kwa kiasi gani tamasha hili la Usandawe Festival?
Baba, nitaendelea kusema.
Endelea kusema mamangu.
Samehe tu baba.
Umeenjoy lakini. Haya, mama hapo kwema?
Kwema.
Unaitwa mama nani wewe?
Mimi naitwa Mama Adili.
Mama Adili. Adili mwenyewe ndio huyo.
Huyu Mudrik.
Huyu Mudrik. Mama wangu ni mkazi wa hapa.
Mkazi wa Sanzawa.
Umezaliwa kabisa huko.
Nimezaliwa kabisa huko.
Tamasha hilo la Usandawe Festival unalifahamu?
Nalifahamu vizuri sana.
Hebu lizungumzie kidogo, ni tamasha la aina gani?
Tamasha ambalo linatufurahisha sisi wenyewe Wasandawe. Tunamshukuru Mungu sasa hivi, yani hata sisi kabila wa Sandawe tunaonekana tupo juu juu kidogo. Tunaomba Mungu tu yani atuwezeshe, yani tuendelee na safari hii ambayo tunashukuru tumefika salama.
Hili ni tamasha lako la ngapi unalihudhuria?
Ala, kwanza sasa hivi.
Na umeenjoy?
Na nimeenjoy sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimelikuta salama. Ndio hivyo.
Nyinyi kama Wasandawe mnajivunia kiasi gani uwepo wa tamasha kama hili?
Tunajivunia sana kwa sababu kabila letu yani limeendelea.
Smaina ni mmoja kati ya wazilishi wa ili tamasha la Usandawe Festival, unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Unamzungumziaje Smaina?
Smaina yani yuko juu juu sana.
Anatisha.
Anatisha kabisa. Tunamwombea tu Mwenyezi Mungu aendelee hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Haya, shukrani sana mama.
Haya, asante na nyie, karibuni sana Sanzawa.
Asante sana, tumekaribia. Haya, tuwasalimie tena watu wengine. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Salama.
Unaitwa mama nani?
Mama Salma.
Mama Salma, angalia kamera kidogo basi. Salma mwenyewe yuko wapi?
Yuko mjini.
Yuko mjini? Dada, mambo? Mzima? Angalia kamera kidogo basi. Unaitwa dada nani?
Jacqueline.
Jacqueline. Wewe ni mkazi wa huko au Umezaliwa huko?
Mkazi wa huko.
Okay. Tamasha la Usandawe Festival unaifahamu? Hebu lizungumzie kidogo, ni tamasha la aina gani?
Ni tamasha ambalo linatambulisha kabila letu na jamii yetu kwa ujumla.
Hili tamasha lako la ngapi unalihudhuria?
La pili.
La pili. Umeona tofauti gani kati ya tamasha lililopita na hili hapa?
Kuna tofauti mkubwa, maana mwaka jana walikuja kuchungulia tu na kuondoka, kwa hiyo tukufurahia kama mwaka huu.
Na mwaka huu umelionaje?
Inapendeza na tunaomba waliboreshe zaidi ya hapo.
Unadhani kitu gani kiboreshwe kwenye tamasha hili la Usandawe Festival?
Ni ushirikiano tu, maana Ukiwa na ushirikiano kila kitu kitakuwa sawa.
Shukrani sana. Yes, hao ni wakazi wa huku Sanzawa pia wakizungumzia tamasha la Usandawe Festival kwa mwaka 2023, au sio? Bado tuko huku maeneo ya Sanzawa tunazungumza pia. Bana, Yero vipi? Kwema? Anaogopa. Mambo vipi? Ah, Masai mbona haongei? Mambo vipi Masai? Poa bana. Tuweze kuzungumza na watu wengine. Dada, mambo, njoo tuongee. Njoo tuongee hapa. Mzima.
Kwani
Geukia kamera kidogo kule. Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Wewe ni mkazi wa huko Aisha?
Sio huku.
Wewe unakaa Da.
Da.
Huko kuja kufanya nini?
Ah, nimekuja kwa bibi yangu kusalimia.
Bibi yako. Ili tamasha la Usandawe Festival mkutana nalo kwa mara ya kwanza. Umelionaje?
Nzuri.
Nizungumzie kidogo, ni tamasha la aina gani?
Ha, mimi hata sielewi.
Uelewe. Wewe ni kabila gani?
Mnyaturu.
Mnyaturu. Unaonaje Wanyaturu wenyewe mkawa na matamasha kama haya, kwamba Wanyaturu Festival?
Itakuwa vizuri.
Kwa vizuri. Kwa umeenjoy lakini tamasha la leo.
Nimeenjoy.
Basi sawa, shukrani sana.
Haya.
Wananchi vipi mwananchi? Kama mwananchi, mbona unajiogopa wananchi? Timu yenu hamjiamini nini?
Hatujaogopa.
Eh? Mwaka huu hujiamini?
Najiamini.
Usajili wako unaridhisha lakini?
Ndio.
Wewe ni Yanga au umevaa tu jezi ya Yanga?
Yanga.
Yanga. Mchezaji gani wa Yanga msimu huu unahisi atatisha kwenye ligi ya Bongo?
Eh.
Eh?
Ndio.
Skudu.
Eh.
Haina noma. Wewe ni mkazi huko?
Eh?
Wewe ni mkazi huko?
Eh, ndio.
Umezaliwa huko huko?
Ndio.
Ili tamasha la Usandawe Festival unalifahamu vizuri?
Eh.
Ni tamasha lako la ngapi kuhudhuria?
Eh?
Ni tamasha lako la ngapi kuhudhuria?
La kwanza.
La kwanza. Hebu nizungumzie kidogo.
Nizungumzie Kisandawe?
Nizungumzie kidogo tamasha hili unalionaje?
Nizungumzie Kisandawe?
Zungumzia la Kisandawe.
Taelewa.
Eh, wewe ndio.
Eh? Uelewi bwana.
Ah, basi zungumzia Kiswahili. Zungumzia Kiswahili, tamasha aina gani unalionaje?
Nini? Zungumzie.
Bana mwananchi umepoa sana, unaniangusha bana. Au sio? Shukrani sana. Bana, bado tuko live kutokea maeneo ya Chemba na of course hii ni Dodoma TV unatazama live kabisa kupitia kisimbuzi cha Star Times 113 channel, lakini pia Dodoma Cable ni kupitia channel namba 102 na Maneno Cable ni kupitia channel namba 18, au sio? Bado tupo Usandaweni huko kwenye bonge moja la tamasha linaitwa Usandawe Festival. Story na Faza hapa. Faza vipi? Shikamoo.
Kwema hali?
Kwema.
Safi hali.
Tuongee kidogo bana Faza wangu. Pole na kazi kwanza.
Asante bwana.
Bana wewe ni mkazi wa hapa?
Ah, sio mkazi hapa.
Eh, wewe sio mwenyeji sana huko.
Eh, sio mwenyeji.
Ah, umekuja tukimishemishe huko.
Mishemishe.
Au sio? Basi sawa, mishemishe njema.
Hamna shida.
Faza bana, yeye sio mwenyeji sana, sio kivile. Eh, wewe ndugu yangu vipi? Kama kawa.
Shwari na Poa kabisa.
Nani mwanangu unaitwa?
Bana, mimi naitwa Paulo Idi.
Paulo Idi.
Msanii wa Sandawe.
Ah, wewe ni mkazi wa huko.
Eh, ndio.
Unaimba mwanangu, unaimba au unachana, una dance?
Naimba.
Hem, tuimbie kidogo mwanangu.
Eh bana, naweza nikakuchania. Njoo, njoo wachapa kazi ndio tunaanza kazi. Japo watu wanachonga lakini si tunasonga. Wache wachonge wavimbe wapasuke na ngoja kupambazuke na kisha tuwajibike. Zikikitike kazi.
Yeah.
Yeah, unasikia ndio hivyo Eh bana, hii nyimbo inaitwa Wachapa Kazi.
Noma sana mwanangu. Hiyo ngoma inaitwaje? Wachapa Kazi.
Eh, ndani ya game.
Utapata nafasi ya kuperform lakini kwenye festival.
Eh bana, kwa mtoro naingia kesho.
Mimi nataka tukuone mwanangu kesho unaondoka na kijiji chako pale.
Eh bana, poa basi.
Mwanangu, hii tamasha lako la ngapi unalihudhuria?
Bana, hii ndio ya kwanza mimi.
Ah.
Ndio ya kwanza mimi. Nishakaa sana mafichoni mimi.
Ulikuwa chimbo yani?
Nisha rekodi Morogoro pale wapi. Nikawa nimeingia kwenye talent ya Abudi Medium pale. Sasa baadaye nikaja nikajificha babu, watu wakawa wamejificha ndugu kunisaidia, ina maana support ile nikawa nimekosa. Baadaye hata Sumaina mwenyewe tushakutana naye sana mara nyingi.
Okay.
Kanipeleka studio ya Dege Touch nikarekodi ngoma hizi tatu.
Kwa hizo ngoma, miongoni mwa hizo ngoma kesho utazisikia pale stage.
Live kabisa.
Sana,
Leo tu ametunyima nini kazi.
Leo si ufunguzi ilikuwa?
Eh bana, ndio.
Kwa kesho ni kila kitu.
Kila kitu kesho nitatimba pale mitaa ile kwa mtoro pale, utakesha pale nini.
Sio?
Usiogope.
Nategemea bonge moja la show kutokea kwako.
Eh bana, poa.
Sema hebu nizungumzie kidogo tamasha la Usandawe Festival, unalizungumzia?
Eh bana, mimi naona kama vile amazing sana kwa sababu gani? Sisi Wasandawe imetunyanyua kidogo. Yaani kichwa kile kimefanya kutuamka, sababu Msandawe ni mtu mmoja ambaye yuko chini sana kimaendeleo, kiakili.
Ilikuwa inasemekana hivyo.
Eh bana, ndio hivyo. Sasa bana, yani kitu kilicho tutubana na sasa hivi kutuinua Wasandawe, mimi naona kwenye sanaa tutakuwa fresh. Wale wasanii wadogo mimi ningeomba tu na ningeomba waandishi wa habari muwe mnatembelea mara kwa mara Usandawe na kupata ile lugha ile language yetu ile. Unasikia bana, mle mpate kula asali.
Hivi Kisandawe mambo vipi na inasemaje?
Boko haika na kutumana.
Oh, haina noma mwanangu.
Bana, poa babu.
Fresh mwanangu. Wewe mwana Simba inakuwaje?
Mnyama. Mbona kama hujiamini mnyama? Oya. Mambo vipi?
Safi.
Wewe wajificha. Oya, Simba hawajiamini eh? Eh? Simba gani hajiamini una usajili wote huu? Eh? Fresh bwanangu. Hii ni Dodoma TV, bado tuko live kutoka maeneo ya Sanzawa, au sio? Yes, kwa tupige story na ndugu yangu hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kaa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abednego.
Naona umepoa.
Nimepoa kawaida.
Wewe ni mkazi wa huku au umezaliwa huku huku?
Mimi ni mkazi wa huku. Ndio.
Hii tamasha la Usandawe Festival unalifahamu?
Sifahamu, ndo nimeona mara yangu ya kwanza.
Umelionaje kwanza?
Na yani inapendeza mno. Inapendeza mno.
Ipo hot.
Yaani iko vizuri mno.
Au sio? Wewe kama mkazi wa huku unajivunia kiasi gani uwepo wa tamasha kama ile la Usandawe Festival?
Naelewa. Najivunia Usandawe wa kwetu, ni inapendeza sana endapo tutakuwa na ushirikiano hivi.
Unadhani sasa nini kiboreshwe zaidi pia ili wana Usandawe muenjoy zaidi kupitia tamasha hili?
Ni jinsi ambavyo mtajipanga nyinyi wenyewe kuiweka Usandawe vizuri.
Au sio? Kuna shukrani sana.
Sawa sawa.
Haina noma, sawa. Twenzetu. Kwa wangapi babu? Eh? Bado ngapi? Watatu. Twende twenzetu huko tukamalize nao. Wewe mwanangu tumezungumza, kwa tuongea na jamaa hapa, inakuwaje mwanangu?
Freshi kama kawaida.
Kama kaa. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Peter.
Peter. Wewe ni mkazi wa huku?
Ndio.
Niambie mwanangu, wewe ukiwa kama mkazi wa huku unajivuniaje ama unalizungumzaje tamasha hili la Usandawe Festival?
Nashukuru kitu kikubwa sana ambacho kimetokea. Nashukuru sana. Sina ni zuri.
Umelionaje kwanza tamasha hili? Hii mara yako ngapi unahudhuria tamasha la Usandawe Festival?
Nahisi hii ndo mara ya kwanza na nilikuwa sipo, ndo nimetinga tu sasa hivi. Kwa hiyo uhondo nimekuta udogo udogo kidogo, lakini nashukuru hata hii japo nimeiona.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Haya,
Fresh. Wewe kama kawa?
Kama kawa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Hussein Loya, mkazi wa kijiji cha Sanzawa.
Mzee Loa, wewe ni mkazi wa huku?
Naam, nimezaliwa hapa hapa Msandawe OG.
Umezaliwa huku?
Ndio, Msandawe OG
Usandawe OG. Tamasha la Usandawe Festival unalifahamu vizuri?
nimeifahamu bwana huyo.
Ni mara yako ngapi unalishuhudia tamasha la Usandawe Festival?
Sasa hivi mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Unalizungumziaje tamasha hili bwana?
Yani imechukulia, yani imetuletea yani hamasa kubwa na nimeshukuru sana. Yani kwa kweli, yani ingekuwa naendelea hivi na Wasandawe sisi tungesogea sogea. Cha msingi tunaomba msaada wenu, na popote sasa hivi tumejitangaza, yani tumeitangaza kwa ujumla Sanzawa Festival, na sisi tupo angalau tuko juu, au sio?
Mko juu au sio? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba. Naam, naam.
Haina noma bana ndugu yangu.
Karibuni sana Sanzawa.
Fresh bana. Bana, yeah.
I say wachukulie chukulie kabisa. Njoo hapa, huyu hapa.
Sawa, shukrani sana ndugu yangu. Bana sawa, bana tumaliza ndugu yangu. Wapi?
Mwenyekiti wa senta huyu hapa.
Mwenyekiti, mambo vipi mwenyekiti?
Nalo vipi?
Wema.
Wema.
Unaitwa nani mwenyekiti?
Naitwa Mohamed Idi.
Ona
Ah, niambie ndugu yangu. Wewe ni mkazi wa huku?
Mimi mkazi wa hapa. Mzaliwa kabisa wa hapa.
Mzaliwa hapa. Tamasha hili la Usandawe Festival unaifahamu vizuri kabisa.
Naielewa vizuri.
Hii mara yako ngapi unahudhuria?
Hii kufanyika hapa ni mara ya kwanza kwa kweli.
Okay. Na umelionaje?
Naona ni vizuri, tumeshirikiana, tumeonana na watu aina mbalimbali. Kwa hiyo yani naifurahi sana. Maana mimi yani ndio asili yangu mimi Msandawe. Bwana naifurahi sana.
Kama Msandawe unajivunia kiasi gani uwepo wa tamasha kama hili?
Mimi sasa hivi yani kama vile manake kipindi kile wanasema sisi Wasandawe wachache hatusikiki labda wapi. Kwa sasa hivi naona hata manake kuna waandishi wa habari nini tutasikika sasa hivi kwa yani nani matangazo yataenda mbali kwamba na sisi tunaweza. Bwana ndio hivyo na lugha yetu na manake sasa hivi lugha yetu ni changamoto kwa watu. Sasa hivi naona itakuwa sasa kila mmoja ataelewa. Ndio hapa ndio tulipo sisi Wasandawe. Ndio hivyo.
Hem, sema wa Kisandawe, Dodoma TV tuko pamoja wa Kisandawe.
Dodoma TV Chiasun Tsehetsone uro ungasinqungo karibu kwesanzawana. Uro furahi sun Dodoma TV o ngesa. Uro furahi.
Irudie tena hiyo.
Dodoma TV uro qungo ungasin shukuro o ngeo. Kwawe uro quro unga osun sandawe sun kia kezi Dodoma TV na kwa Dodoma TV uro ungare qungo.
Ametisha sana bana.
Karibu Kegela.
Bwana ametisha sana. Hiyo inaitwa Dodoma TV tuko pamoja ama chili ya Monga. Hii ni kwa Kisandawe, au sio?
Sawa.
Yes bana, yes bana, ndivyo ambavyo tunamaliza pia kwa upande huu hapa. Yes, tulikuwa ni hawa ni walikuwa ni raia ama wakazi ambao wanapatikana maeneo hapa ya Sanzawa ambapo limefanyika ufunguzi wa tamasha la Usandawe Festival kwa mwaka 2023. Wameenjoy, wamefurahi kama ambavyo pia umeona wana express Feelings zao kutokana na kile ambacho kimefanyika hapa kwenye tamasha la Usandawe Festival, au sio? Hii ni Dodoma TV. Shukrani sana kwa wewe ambaye unaitazama Dodoma TV live kabisa kupitia kisimbuzi cha Star Times cha 113 channel, lakini pia Dodoma Cable ni kupitia channel namba 102 na Maneno Cable ni kupitia channel namba 18, au sio? So sisi tunaondoka.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Wangu umeoa?
Nimeoa mke wangu tena kashanikimbia na mtoto wangu yupo Arusha, wameshaenda kumuuza Arusha.
Akiona mwenzake amevaa nguo nzuri, amevaa vimini, anakuwa na tamaa ile, ngoja na mimi niwafuate huyu mwanaume mwenyewe hana hela, ngoja nimfuate mwenye hela. Atweni bwana, wao anakuja msichana anamshawishi.
Walinikimbia kwa sababu mimi nilipata maisha magumu sana, nilishindwa jinsi ya kutafuta hela.
Pesa ni ngumu.
Pesa ngumu sasa tunatafuta mzee wangu.
Sikiliza ndugu yangu, kazi sasa hamna.
Kazi zipo.
Mzunguko hela hapana.
Nakwambia.
Nilikuwa na mke, lakini kanikimbia, mwenye hela kaninyang'anya. Ndio maana niko bachelor tu ndugu yangu. Kula kwenye kwa tabu. Pesa hakuna ndugu zangu.
Sijaolewa.
Ah, Mama Zainabu bwana.
Kweli sijaolewa.
Kweli.
Mwanaume.
Mama Zainabu yuko single bwana. Nimemuona lakini
tunavumilia mengi, msione tumekaa ndani za ndoa tumependeza, lakini tunavumilia mengi. Wanaume sio waaminifu katika ndoa zao.
Hata mke wangu mwenyewe amechora tatu, lakini mimi namchukulia muhuni.
Muhuni.
Siwezi kujipiga pasi mzee, unajipiga.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba haifutiki.
Haifutiki. Basi huo tu ni ushamba, tuseme hivyo, au sio?
Jamaa amekubali.
Au sio?
Hii hapa, hii ni alama ya nani huyu?
Kwa kweli Sabasaba sifahamu sana. Yaani kwanza yani ndo nimesikia leo hii.
Kitaa kinasemaje?